Naam, ni siku nyingine tena, Jumatatu tulivu ya tarehe 31 ambayo ni mwisho kabisa wa mwezi huu Januari 2022, na sasa tunamaliza mwezi huu na kesho ni tarehe nyingine na mwezi mwingine ambao itakuwa tarehe 1 na ni mwezi wa pili wa mwaka huu 2022. Toka mwaka huu uanze kuna matukio mengi yametokea, lakini tuko hapa sisi kukuhabarisha, kuhakikisha kwamba kila tukio tunalolipata basi wewe halikupiti. Sasa ili uweze kuwa mwanafamilia wa Real Media, tafadhali tunakuomba usubscribe channel hii ya Real Media na uweze kutufollow katika mitandao ya kijamii kama vile Instagram, Facebook na sehemu zingine kama vile Facebook na sehemu zingine. Kwa hivyo tuko hapa sisi kuhakikisha kwamba unapata taarifa za uhakika na taarifa ambazo zinatoka katika vyanzo vya kuaminika. Sasa kabla ya kupotezea muda tu, nikwambie kwamba leo tunakwenda kuzungumzia ishu ya Simba ambao wao Simba ameweza kumtoka kumdundika mtu bao 6-0 ambao ni Dar City, na hili ni kombe la Azam Sport Federation Cup. Lakini sasa pamoja na hayo ni kwamba Haji Manara ambaye ni msemaji wa Dar es Salaam Young Africa, na yeye kuna kitu amezungumza katika Instagram yake. Kwa hiyo ukienda katika Instagram ya Haji Manara utaona kitu ambacho amekiandika. Sasa mimi nakwenda kushare na wewe ili uweze kujua Haji Manara amefanya nini baada tu ya ushindi wa Simba. Kwanza ameandika akisema hivi, kwanza ameposti picha ambayo ikionyesha viongozi wa Simba wakikabidhi vifaa vya michezo katika klabu ya Dar City, ambapo hii inaonekana imetokea. Tukio hili si la juzi, ni tukio tu la zamani ambapo viongozi wa Simba waliweza kukabidhi vifaa vya michezo kwa timu ya Dar City, ambayo Dar City hiyo hiyo ambayo wamecheza nayo jana Simba. Sasa hapa Haji Manara anasema hivi, ukiniuliza mimi kuna kosa hapo nitakataa. Hii ndio tofauti yetu na timu changa zinazoinukia. Tunao wajibu wa kusapoti klabu changa kwa kila hali, ikiwemo kuwasaidia vifaa kama hivi walivyofanya wenzetu au kama tunavyofanya sisi always. Shida inakuja akifanya mwingine, mji mzima watu wanatema mate kama wana wajawazito na kueleza na kelele za hovyo hovyo nchi nzima, na hapo zitaandikwa makala mfululizo na uongo mwingi utasambazwa. Mara hii sio fair competition. Itakuwaje hizi timu zikikutana na uchambuzi wa kila design utatumika kuharamisha kitu kama hicho. Alafu kwa kuwa wanazo platform za kukaa katika radio kuanza asubuhi hadi midnight, kelele za kinduza kibao. Neno fair competition litaimbwa kuliko nyimbo za kina Diamond. Lakini leo nani ataandika makala kusema hii sio sawa? Itapotezwa kama hawajaona na uhamnazo utathirika hapo. Ai, hii ndiyo bongo ni juayo mimi na wachambuzi wetu kwa heshima ya bashasha watakaa kimya kama utapita mkasa kwenye maeneo maalum vile. Haya ni maneno ya Haji Manara akizungumzia ishu ya Simba Sport Club kuweza kuwapa vifaa vya michezo timu ya Dar City. Kwa hivyo hayo ni maneno yake akizungumzia kwamba watu wamekaa kimya wasemi, lakini kama angesema angefanya Yanga basi nafikiri mambo yangekuwa tofauti, wangesema zaidi. Lakini alichosema ni kwamba hii ni sawa tu, wala hakuna tatizo, kwa sababu hata wao Yanga wanafanya hivyo. Lakini kama Yanga angekuwa fanya hivyo wanazungumziwa zaidi kuliko Simba walivyofanya hivyo, japo anajua si jambo baya ambalo Simba amelifanya, kwa sababu wana jukumu la kuhakikisha kwamba timu ndogo zinasapotiwa na timu kubwa kusaidiwa hata kiuchumi. Kwa hivyo hayo ndivyo mambo yalivyo kama unavyoweza kuona. Sasa Simba jana iliweza kushinda na alishinda bao 6. Magoli hayo ni kama ifuatavyo: Meddie Kagere alifunga magoli mawili dakika ya 5, dakika 13, lakini pia Chama naye dakika 18 aliweza kufunga goli, Bwalya alifunga goli dakika 22, Wawa alifunga goli dakika 48, lakini Mugalu dakika 80 aliweza kufunga goli. Kwa hiyo mchezo huo umeisha kwa bao 6-0 dhidi ya Dar City. Kwa hivyo Simba inasonga mbele sasa katika hatua inayofuata. Pamoja na michezo hiyo, kulikuwa na michezo mingine pia ambayo ilichezwa. Ukiachana na mchezo huu wa tarehe 30, kulikuwa na michezo pia ya tarehe 29 ambapo KMC wao walitoka suluhu na Ruvu Shooting, lakini walienda kwenye penati.
Ambapo Ruvu Shooting walisonga mbele kwa penalti 6-5. Uwanja ulikuwa ni uwanja wa Azam Complex jijini Dar es Salaam, lakini Mbuni FC na Lipuli mchezo huo ukaahirishwa, lakini utakiwa uchezwe Sheikh Amri Abeid Arusha. Coastal Union ilimtundika mtu bao 8-1 Top Boys uwanja wa Mkwakwani mkoani Tanga, lakini Yanga Afrika yeye aliweza kushinda bao 1-0 dhidi ya Mbao uwanja wa CCM Kirumba. Hiyo ndio michezo ilichezwa tarehe 29, lakini michezo mingine imechezwa tarehe 30 ni kama ifuatavyo. Biashara United iliweza kushinda bao 2-1 dhidi ya Mbeya Kwanza katika uwanja wa Karume Mara, lakini African Lyon aliweza kupigwa bao 4-0 na Kagera Sugar katika Chamanzi Dar es Salaam. African Sports pia alitoka draw ya kutofungana na Mtibwa Sugar katika uwanja wa Mkwakwani Tanga, lakini pia Mtibwa Sugar aliweza kushinda kwa penati kwa mikwaju 4-2. Tanzania Prisons waliweza kutoka draw katika dakika 90 dhidi ya Rhino Rangers ambapo waliweza kushinda kwa mikwaju ya penati Tanzania Prisons kwa 3-1 katika uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma. Geita Gold Mine na wao waliweza kumtundika mtu bao 2-0 dhidi ya Tunduru Korosho uwanja wa Nyankumbu Geita. Simba aliweza kushinda bao 6 kama nilivyokuambia hapo awali dhidi ya Dar City uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini Mbuni FC na wao waliweza kucheza mchezo huo sasa tarehe 30 baada ya tarehe 29 kuahirishwa, ambapo katika muda wa kawaida dakika 90 waliweza kutoka draw kutokufungana na Lipuli, lakini waliweza kushinda katika bao kwa penati kwa bao 4-3 katika uwanja huu wa Sheikh Abeid Arusha. Hiyo ndo michezo ambayo ilikuwa imechezwa, michezo ambayo ilikuwa imechezwa. Sasa hapa ni draw imeshakwisha toka Azam Sports Federation Cup tarehe 2021 2022, ratiba mzunguko wa 5. Pamba FC watacheza na Dodoma Jiji, Tanzania Prison watacheza na Polisi Tanzania, Coastal Union watacheza na Mtibwa Sugar, Kagera Sugar watacheza na Namungo, Young Africa watacheza na Biashara United, Baga Friends watacheza na Azam FC, Mbuni FC watacheza na Geita Gold na Ruvu Shooting watacheza na Simba. Hiyo ndo ratiba ambayo imekwisha toka tena katika kombe la Azam Sports Federation Cup. Sasa nikusubiria siku tu na saa na tarehe kwa kombe hilo kuchezwa. Kwa sasa ratiba hiyo tayari imekwisha kutoka. Ratiba imekwisha toka tayari katika kombe hilo la Azam Sport Federation Cup. Sasa nikusubiria tu tarehe ngapi waweza kucheza, lakini kama nilivyokuambia Simba yeye atacheza na yeye ameshapangiwa na Ruvu Shooting, lakini Yanga atacheza na Biashara United ya mkoani Mara. Kwa sasa sisi ni kuage tu kwamba hatuna cha ziada kutoka hapa studio, lakini nikukumbushe kwamba endelea kubaki Real Media, ni sehemu ambayo tunakupatia habari mbalimbali kutoka kila kona ya dunia, hasa michezo, habari za burudani na habari zingine zote zinazokuwa zinatokea. Sisi hatuna cha ziada sasa hivi kutoka hapa studio, basi moja kwa moja kutane katika video zingine ambazo zinafuata siku hii ya leo. Bye bye.